Nipende kuchukua fursa hii kuweza kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kuwa sambamba na sisi kwa kuweza kuzifuatilia habari zetu ambazo tunazifumbata kunako sehemu tofauti tofauti zikiwa zina uhakika na za kina zaidi na kukusogezea wewe mdau wetu wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Naitwa Rehema Kavishe, nipo hapa na tetesi za usajili ambapo tunaona Simba Sport Club wakiendelea basi kuhakikisha wanakinoa kikosi chao kipya ambacho kitaenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha wanarudisha heshima ya kulichukua kombe tena kwa walilolipoteza ama makombe waliyopoteza, nikizungumzia kombe la ligi kuu, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini hususani ngao ya hisani. Basi Simba kwa kuhakikisha kwamba watafanya vyema msimu unaokuja, wanaendelea kushusha vitu, wanashusha vitu ambavyo ni vinatokea katika ligi kuu za nchi tofauti tofauti, lakini pia katika vilabu ambavyo vimefanya vizuri, hususan vilabu ambavyo vimeweza kuchukua ubingwa katika nchi zao, kama vile Vipers ya Uganda, lakini pia tunaona pia kule nchini Kameruni ligi kuu basi iliyotoa ubingwa, timu ambayo imetoa ubingwa, basi kuna mchezaji ambaye Simba inamhitaji. Huyu ni beki mpya wa Simba, hapa namzungumzia Heavy Ngoma kutoka Coton Sports ya nchini Kameruni, timu ambayo imechukua ubingwa nchini humo, na yeye akiwemo ni beki haswa. Mara kadhaa pia ameweza kujumuishwa kwenye kikosi chao cha taifa la Cameroon. Sasa mchezaji huyo basi ananukia vizuri kabisa kutokea kule Coton Sports, ananukia ndani ya Msimbazi. Huyu yeye ni beki na Simba wanatuthibitishia kwamba watahakikisha kwamba wanamsogeza Ngoma kwa upande wao. Tusubiri tuone. Hizi hapa ni tetesi za usajili za Simba Sport Club. Tumekusogezea mdau wa Dream Online TV. Una kipi cha kutuambia? Tuambie hapo chini kunako comment section kuhusiana na mchezaji huyu ambaye basi ananukia nukia Simba. Tukiona pia Simba kuhusiana na mabeki tayari wamekwisha kuachana na beki wao Pascal Sijiwawa. Mrithi ni nani? Endelea kutufuatilia Dream Online TV, tutaendelea kukusogezea zile stories zote kali kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.